Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Katika kipindi hiki,
Kazi kubwa ya kwanza ya msingi huwa ni kukusanya, kutambua na kutoa majina ya kisayansi kwa mimea ya nchi husika.
Wakati tukikusanya mimea hii, wale wenyeji wetu wametufundisha vizuri kwamba matumizi ya dawa hii ya Warburgia ugandensis au Osokonoi Kimasai. Kwanza hii dawa ni kali sana.
Tanzania imebarikiwa kuwa na mimea mbalimbali inayotumika kwa ajili ya chakula kwa binadamu, mifugo, madawa ya asili na matumizi mengine. Taarifa za baadhi ya mimea hiyo zimechunguzwa na kuhifadhiwa katika Maktaba ya Taifa ya Mimea au kitaalam Herbarium inayopatikana hapa mkoani Arusha. Hii ni sehemu ya pili ya kipindi kinachohusu sampuli za mimea zilizohifadhiwa katika maktaba hii na bustani ya mimea iliyopo hapa. Mtaalamu wa mimea wa TPRI anaendelea kufafanua baadhi ya mimea iliyohifadhiwa hapa inayotumika kama dawa za asili.
Huu unaitwa Ocimum gratissimum. Ocimum gratissimum. Kwa Kimasai wanaita Ormanyinyi kwai au Olemuram. Hii inatumika sana sana kama magnesium. Wamasai wanatumia kama magnesium ya asili. Hii inatoa gesi tumboni. Kama umekula chakula labda maharage ikakukataa, ukavimbiwa, ukitafuna hii unacheua, kuvimbiwa kule, gesi nini kila kitu inaisha. Pia inatumika pia kama kiungo cha chai. Huu mmea unapochemsha kwenye chai kama kiungo cha chai, inaleta ladha nzuri ya chai, na pia yani unapata ladha na pia unajitibu na magonjwa mengine, kwa sababu hii pia inasaidia kikohozi na homa homa zingine. Pia inatumika kuchanganya na madawa mengine kama una homa ile inayohitaji tiba ya kujifukiza. Kwa hiyo inatumika pia kwa kujifukiza. Ni dawa nzuri sana kwa kujifukiza. Inachanganywa pia na majani haya ya Ormanyinyi kwai au Ocimum gratissimum. Inachanganywa majani haya pamoja na majani ya Zanthoxylum chalybeum au Oloisuki Kimasai. Inachanganywa majani haya pamoja na mizizi yake, inatibu aina yote ya homa, baridi, kama una vidonda vidonda huku kwenye koo na kadhalika. Mmea huu asili yake inapatikana sehemu nyingi sana, hasa sehemu hii ya Arusha inapatikana maeneo mengi.
Pita hata njiani njiani huku mjini, Mlima Meru, Ngaramtoni, Makuyuni huku inapatikana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu pia wanaotesha mmea huu kwenye maeneo hayo yao kwa ajili ya dawa.
Ni Flora of Tanzania au ni kutoka nchi?
Hii ni Flora of Tanzania, ndio. Kwa hiyo ni mali yetu ya Tanzania inapatikana. Kwa hiyo inapaswa tujivunie, na iko nyingi. Kwa hiyo hata wewe mtangazaji, naomba utafute mbinu ya kwenda kuotesha hapo kwako, itakusaidia. Hii hapa ndio Olea Europeana, familia yake ni Oleaceae, sawa. Alafu Olorieni Masai. Ni mmea unaojulikana kitaalamu kwa jina la Olea Europeana. Huu mmea umekusanywa kwenye msitu wa Monduli, sio mbali sana na kijiji kinachojulikana kinachoitwa Engalaoni, ni magharibi na hapa tulipo. Imekusanywa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1999. Huu mmea Olea Europeana au Oloirien Kimasai ni dawa pia, na pia ni dawa pia inayotumika na wamama wa Kimasai kwa ajili ya kuhifadhia maziwa isioze ndani ya kibuyu. Wanachoma na kuitumbukiza na kuifungia ule moshi wake ndani ya kibuyu. Sasa ile mabaki mabaki ya mkaa ya huu mmea pamoja na ule moshi ukichanganyikana, ukiweka maziwa, maziwa haiwezi kuoza na inapata unakunywa ni ladha nzuri sana. Na ilikusanywa na mtaalamu kutoka Uingereza anaitwa Peter Philipson, ambaye ni makusanyo yake ya 5045. Amekusanya pamoja na Idi Rajabu na Gabriel Laizer, yani mimi, mwaka huu. Huu mmea ni miongoni mwa madawa muhimu sana inayochanganywa kwenye mchanganyiko wa madawa mengine inayoitwa Orpururwa Kimasai, ambaye hiyo dawa ni muhimu sana katika kusaidia magonjwa mbalimbali ikiwemo gout, kuvimba joint. Kwa hiyo changanya mchanganyiko huu mti ikiwemo kwenye mchanganyiko huo, inamsaidia mgonjwa kukojoa sana na kuondoa uvimbe. Na kisonono inasaidia.
Umuhimu wake kuwepo hapa maktaba ni nini mmea kama huu?
Umuhimu wake ni muhimu sana kwa sababu ni kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo ambavyo pengine hawataikuta huu mmea, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ni nyingi sana maeneo haya ya Arusha vijijini, lakini haipo tena kwa sababu imeshambuliwa sana kwa kukatwa, kwa sababu mmea kwanza hauozi, ukijengea haiozi, inakaa miaka mingi sana, na pia inauzwa, wanafanya ni kama miti ya biashara kwa ajili ya dawa na kuhifadhia maziwa, hasa kwenye jamii ya Kimasai. Kwa hiyo ina umuhimu. Kwa mfano sisi, nyinyi ni watangazaji, mmekuja, huu mmea usingekuwepo, nadhani usingepata kitu ya kuzungumza kuhusiana na Olea Europeana au Oloirien. Kwa hiyo kuna kizazi cha nyuma kinachokuja, watakuja kukuta Wakikuta historia hiyo kuwa kulikuwa na mti unaitwa Olorieni, lakini sasa haipo, huku atakuja kuikuta, kumbe ilikuwa inafanana hivi.
Upatikanaji wake sasa hivi ukoje?
Kwa kweli upatikanaji wa huu mmea wa Olorien, upatikanaji wake ni mgumu sana, sababu kwanza ukienda kuibahatisha sehemu iliko ni mpaka uvuke makorongo na milima ndio ukute, sababu huu mmea uligeuka kuwa kama ya biashara, kwa sababu ni dawa nzuri sana katika kuhifadhi maziwa hasa kwenye jamii ya Kimasai, maana ndio wanaijua sana huu mmea. Na mmea huu ulikuwa mwingi sana kwenye milima ya Monduli, Ketumbeine. Sasa sisemi haipo kabisa, lakini imekuwa scattered, yani iko mbalimbali, sio nyingi kama wakati ule tukiwa wadogo, sababu miaka ya nyuma ilikuwa nyingi sana mpaka hata huku Ngaramtoni. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukakuta tu wale wazee wanaelewa umuhimu wa huu mti ambao wamehifadhi kwenye mashamba yao, ukakutana naye. Ndio.
Na sasa mnasaidia vipi sasa hizo jamii ambazo kiukweli bado zinahitaji mimea hii kutumia kama madawa, lakini ndio hivi haipatikani, inapatikana kwa uchache, mnafanyaje sasa?
Msaada kama wataalamu tunazidi kuwapa moyo tu na kuwahamasisha, sababu hata na wao wameshaelewa umuhimu wa hii dawa na wanaelewa kuwa haipatikani tena. Kwa hiyo zile chache zilizoko sasa waitunze, na ikiwezekana watafute mbinu ya kuendeleza kuongeza kuotesha.
Inapatikana Tanzania tu au ipo kwa utafiti nani nchi nyingine pia ipo?
Sijajua nchi nyingine, mi najua Tanzania tu kuwa inapatikana kwenye maeneo, kwenye mikoa fulani, kwa sababu hii inapenda sehemu ya ubaridi, sehemu milimani, kwenye miinuko. Kuanzia kwa mfano hii imekusanywa kwenye mwinuko wa mita kutoka usawa bahari 1825.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Bado niko na mtaalam wa elimu ya mimea Gabriel Laizer wa TPRI katika Maktaba ya Taifa ya Mimea, ambaye ananieleza baadhi ya sampuli za mimea zilizohifadhiwa katika maktaba hii ambazo zinatumika kama dawa za asili katika maeneo ambayo mimea hiyo ilikusanywa.
Hapa ndio ule mmea niliowaambia mizizi yake unaweza ukachanganya pamoja na Osman Gratissimum. Asili ya huu mmea ni kanda ya kaskazini, ingawa pia inapatikana maeneo mengi pia unaweza ukapata pia kwenye misitu ya miombo.
Za wenyeji kuhusiana na matumizi asili ya mmea huu ni nini?
Taarifa ya wenyeji kutoka kwa ajili ya matumizi ya asili ina matumizi mengi sana huu mmea. Kwanza ni dawa nzuri sana ya kikohozi kwa watoto. Inatumika mizizi pia matunda yanatumika pia. Ukiwa na matunda ya huu mti unabonda bonda, ukiweka nyumbani kwako ni dawa nzuri sana hapo ndani. Inaitwa Zanthoxylum chalybeum, oloisuki.
Walisema wanautumiaje?
Huu mmea kwenye Tiba ya watoto, unachemsha tu kiasi kidogo ya mzizi. Sijui nionyeshe kipimo gani, kwa sababu walikuwa wanatuonyesha kwa kutumia kipimo. Kama nafikiri hamna mtu asiyejua kalamu. Mzizi unaolingana na ukubwa wa kalamu ndio unaukatakata, unachemsha, unaweka maziwa kidogo kwa mbali. Usiweke maziwa mengi kwa sababu ukizidisha maziwa inapoteza, inaua nguvu ya dawa. Kwa hiyo kama ni mtoto unaweka sukari kwa mbali ili mdanganyie sasa kunywa. Lakini kwa upande wa mtu mzima, kwa matibabu mengine yale niliyokuambia ya magonjwa ya gonorea, unachanganya na madawa mengine. Hii dawa lazima uchanganye na madawa mengine pamoja na gout unachanganya, wanachemsha kwenye supu, supu iwe ya ng'ombe iwe ya mbuzi, inachemshwa kabisa kwenye maji pembeni kwanza, baadaye ikishatokota kabisa na kubadili rangi, baadaye na mix kwenye supu. Kwa sasa mgonjwa anakunywa ile supu, inamsaidia kwenda kusafirisha kwenye mishipa mbalimbali ya mwili na kupata tiba. Mimi nafikiri ili kuendeleza haya madawa, kwa sababu haya madawa kama nilivyoeleza ina matumizi mengi sana ambayo inawezekana hata sijaweza kuwaeleza vizuri. Ingewezekana hata serikali yetu ingeanzisha nasari, bustani ya kuotesha hii miti na kusambaza kwa wananchi, waoteshe angalau kwenye makinga maji, sababu itasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo na pia ni dawa.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Hatua chache kutoka Maktaba ya Taifa ya Mimea kuna bustani. Imepandwa baadhi ya mimea ambayo imehifadhiwa katika maktaba hii. Katika jamii zetu kuna mimea yenye thamani, kuna mimea ambayo inapatikana kwa uchache sana. Hapa nilipo ni katika bustani ya mimea ambako kuna mimea mbalimbali ambayo imepandwa kutokana na upekee wake na matumizi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo mtu anapokuja hapa anajionea baadhi ya mimea mbalimbali, lakini hata ule mtu pia anayetaka kutambua mmea fulani, akija katika bustani hii anakutana na wataalam na wanamfahamisha zaidi kuhusiana na mmea huu. Immaculate Kileo, ambaye ni mtafiti katika Maktaba ya Taifa ya Mimea, alinieleza baadhi ya mimea iliyopandwa katika bustani hii.
Hii pia ni jamii mojawapo ya aloe, inaitwa Aloe flexifolia. Sisi tulikusanya kutoka Tanga, Lushoto. Inapatikana sana maeneo yenye miamba na yenyewe pia ni endemic, na manga ya aloe ambazo ni endemic, na tumeileta hapa kwa ajili ya kuhifadhi tu kwenye botanical garden. Tunavyosema mmea ni endemic, ni mmea ambao unapatikana eneo husika tu, mahali fulani. Kwa hiyo kwa mfano tuseme endemic to Arusha, na maisha unapatikana Arusha tu. Mmea mwingine uliopandwa katika garden yetu kwa jina la kitaalamu unaitwa Abrus precatorius.
au kwa jina lingine unafahamika kama mgoskagona. Mmea huu tumeupanda hapa kwa ajili ya kuhifadhi na pia una matumizi mbalimbali mengi tu kuanzia medisino. Inavyoonekana una matumizi mengi, mojawapo ni kuongeza nguvu za kiume au kwenye watu wenye upungufu wa nguvu za kiume. Na pia mimea mingine tunaipanda kwa ajili ya kutoa tu elimu. Ndio maana tumeiotesha kwenye garden yetu. Huu mmea unaitwa Aloe dorothea. Unapatikana maeneo ya Tanga Handeni, na ni eneo moja tu inapatikana huko Handeni. Kwa hiyo ni endemic hapo. Na tuliotesha hapa kwa ajili ya kuhifadhi, kutoa sehemu moja kuleta sehemu nyingine. Kwa mfano huko ulipo ukipotea upatikane pia sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeuhifadhi kwenye hii garden yetu. Maeneo yanatofautiana hali ya hewa, na tunapokusanya tunaangalia kabisa hii itaenda kuota kulingana na usawa wa bahari, mwinuko usawa wa bahari. Hii wakati mwingine huwa tunajaribu kama itaota. Kweli tulitoa Handeni tukaja kuijaribisha kuiotesha na imekubali kuota na mpaka ishatoa maua.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa TPRI, ambapo ndipo bustani hii ilipo, ameeleza umuhimu wa uwepo wa bustani hii kwa Watanzania.
Kwa hiyo ni vizuri kawa tunafika kwa wataalamu hasa wa taksonomia ya mimea kama sisi hapa tulivyo wataalamu kwenye field hiyo, kaona kwamba mmea upi unatumika. Ukumbuke mimea ya dawa pia hugeuka kuwa sumu usipoutumia kwa makini unavyotakiwa na kwa kiwango kile ambacho unatakiwa. Kwa hiyo mmea huu pia tumeuhifadhi katika bustani yetu ya mimea hapa TPRI, ambapo kuna kitengo kikubwa cha taifa cha hifadhi ya sampuli kavu za mimea, lakini na mimea kwenye bustani kwa maana ya botanical garden. Na kama inavyoonekana hapa iko kwenye mazingira salama, na tunafanya hivi kwa sababu tuna wasiwasi mimea yoyote inapotajwa kuwa ya dawa inaanza kuwa na matumizi makubwa. Tabia au tendency ni kwamba watu wanaweza wakaivuna yote, alafu tukaja tukakuta siku moja hatuna tena huu mmea katika nchi yetu au katika mazingira yetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunatekeleza ile lengo la kitaifa na kuhakikisha kwamba bayoanuai na mazingira yanatunzwa.
Kwa wale ambao wanapenda kujifunza kuhusu mimea mbalimbali, kwa wale ambao wanapenda kupiga picha kwenye mimea, kwa wale ambao wanapenda kutembelea maeneo ya mjini kwenye bustani za mimea, bustani hii inapatikana hapa Arusha. Kuna mimea mingi tofauti tofauti ambayo kila Mtanzania akija hapa atajifunza kuhusiana na mimea ambayo inapatikana Tanzania na hata mingine ambayo inapatikana nje ya Tanzania, lakini ina matumizi ya kipekee ama ina upekee wake.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.